AFRICAN CULTURE GHETTO KING. Leo tuko ghetto hapo na tuko na mayouthman hapa. Wewe kwa majina unajiita aje?
Kwa majina naitwa Kevin.
Kwa majina anaitwa Kevin Kioko, na wewe kwa majina?
Glenn Onyango.
Glenn Onyango. Sasa wewe Kevin Kioko, leo tunataka kuongelea hii issue ya story ya LGBT, wa hii story ya same sex marriage. Sasa wewe kama Kevin Kioko unaonaje kwa maoni yako hapa ghetto ama kwa world mzima kwa hii story ya LGBT?
Hiyo bana, hiyo nayo tumekataa bana. Bana, hiyo tena ni mateso bana yetu.
Bana.
Bana vile imesemekana hivyo bana baba yo.
Hiyo sasa ni kitu hata kulingana na hiyo sasa ni kama sasa wanakuja kuweka ni kama sasa revelation eh.
Hiyo yani
Eh,
Revelation sasa ni kaa ishafika, unaona?
eh,
Hivyo sasa ni mali juu Biblia inatuonyeshaje ikifika hizo time za end time, eh?
eh,
Vitu kaa hizi zitakuwa zinafanyika, vitu weird weird, unacheki.
eh, eh,
Kama sasa hivi unacheki vile tumeanza kukosa kosa mvua. Na si ati ni kitu ilikuwa inakosa, tulikuwa tunanyesha tunapata mvua kwanza huko Afrika.
eh, eh.
Lakini sasa venye Afrika pia watu wameanza kufanya vitu weird weird, ndio maana hadi sasa unaona wasee wameanza kudate date ovyo ovyo juu vitu zingine za ufala. Juu wanafanya vitu venye zenye si culture yetu, wanadu culture wasee.
Anasema ni kama anasema hii culture si yetu, hii story tunaongelea hapa ghetto, wanasema hii si culture yetu, hata sisi kama Waafrika. Unasema ni kama end time.
Bana, hiyo ni signs of end time kulingana na Biblia.
Anasema hiyo ni sign of end time juu sasa ka same sex marriage anasema si poa.
Eh, kweli hiyo haiwezi. Alafu sasa bado reason nyingine ni
hiyo bana.
Eh.
unapataje feeling ya mwanaume mwenzako?
Bana.
Unapataje feeling ya mwanaume mwenzako? Yet Mungu mwenye venye aliumba Adam, hadi bado venye Mungu venye aliumba Adam, akaona huyu msee hafai kukaa peke yake, hakumuumbia mwanaume mwingine, akamuumbia mwanamke, si ndio? Alafu sasa ambapo wao sasa wanajaribu kutuambia nini? Wako superior, yani hao wanafaa wafanye venye wanajisikia ama wanafaa wafanye venye Mungu anataka. Unaona kitu kaa hiyo? Sasa ambapo wao sasa wanatupimia.
Eh.
Wanataka sisi tuanze kufanya venye wao, unaona? Ndio pia sisi sasa hizo ma earthquakes. Unajua Afrika earthquake haizikuwagi mostly ni huko tu kwa hizo nchi za hao wazungu. Huko ndo mali hao wasee hizo vitu.
Kwa hivyo kulingana na hizi earthquake inasemekana hawa wasee hawafanyi vitu poa mpaka jajana anawaletea hizo ma eh.
Sasa hiyo ni juu Saja ni mtu akuji yeye lakini nature tu yake juu Saja nature ni ya Saja, si ndio?
Eh.
Kweli.
Sasa nature inakupunish. Unaona kitu kaa hiyo? Unasikia tu ati yeye kitu hata lake unaweza sikia tu ati lake maji ilitoka kwa lake ikapita na karibu area fulani hivi, wasee ati walidedi. Unasikia? Kama hiyo ingine yenye unasikia juzi wasee walidunda, wasee kama tao tano walidedi ndani ya juu hiyo earthquake. Unaona kitu kaa hiyo? Hiyo ni nature. Saja anakunyorosha na nature. Unaona sasa kitu kaa hiyo?
Hiyo bana, hiyo ni mateso bana.
Na hiyo ndio kitu pia Afrika ukianza kukubali venye Ruto kwanza amefanya hapo amechoma zaidi. Hapo anafaa kubali kitu kaa hiyo. Yeye mwenyewe ako na wife, eh? Yeye mwenyewe ako na wife, lakini anataka mse mwingine, wewe usimari, wewe utafute mwanaume mwekane kwa Kenya. Hizo ni gani? Hizo ni za ufala sana.
Hiyo tumekataa bana.
Ama youthman wanakataa, wanasema hapa ghetto hataki kitu kama hiyo. Juu sasa kitu kama hiyo
Hiyo
Eh.
wanasema kitu kama hiyo ni ya western culture na sisi African culture watafanya mpaka jaja hawapunish kuleta mvua.
Kweli.
Eh. Kwa hivyo hapo nje ghetto hapo wamekataa. Mi kama ghetto king nimesikiza maoni yangu ya watu wangu, wanasema vitu kama hizo hawataki.
Na hizo hatudai.
kweli
Hizo ni western culture.
Mr. President ajue tu venye atafanya, hiyo fomu iondolewe na hadi kama Ruto akiwa deputy president, si Uhuru alikataa akiambia Obama hiyo haiwezekani.
Eh. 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 Eh.
Hapo Uhuru alicheza kiyeye, lakini sasa Ruto amekuja kuprove venye yeye ako on the wicked side.
anatuletea mambo
Oh, mayouthman wanasema hapa ghetto hiyo story ya LGBT same sex marriage hawatambui hapa ghetto. Na hiyo kama president anasema hivyo au upande hao wanasema hapo amewaangusha.
Yeah, hapo ametuangusha.
hapo, ametuangusha
Kama anaweza kubali kitu kaa hiyo, hapo
bana hapo
Na wanasema hao wanasema story na Bible.
amechoma.
Na huyu msee anasema anaendanga church. Sasa wanashindwa huyu msee church gani alikuwa anaenda?
Hadi anaomba ati mvua ikuje. Si walikuwa wanaenda kuomba.
Eh.
Ameita hadi mapasta waombe ati mvua inyeshe Kenya, si ndio?
Wanasema mvua haiwezi nyesha Kenya kwa sababu kuna mabachi, wanasema Batman ama ni mama Batman, mabatiman.
Bati man.
Eh, hapa ghetto wanaitwa kwa mabatiman.
Bati man.
Hao mabatiman hawatakikani hapa ghetto.
Bati man. Hadi malele haiwezi.
Hadi malele wanasema haiwezi ghetto, wasi wa ghetto wanapenda culture yao hata kama wanatoka far over far over.
Acha bado. Ukiangalia bado hakuna siku utaiweka like charges ziendane.
Eh.
Ukiweka positive na positive zita repel.
Eh.
Unajua kitu kaa hiyo?
Eh.
Zita repel.
Eh.
Lakini ukiweka positive na negative zinaendana. Unaona kitu kaa hiyo?
Eh.
Sasa wanataka bana ati wanataka sasa kulazimisha negative na negative Ziko live.
Anasema hapa hiyo ni Babylon system, haifai hapa ghetto, wameamua hivyo.
Haifai ghetto bana.
Sawa, asanteni sana na asante kwa maoni yenu, na wamesikia hata wenye wako huko
Sawa.
Kweli.
ng'ambo wanasikia hapa ghetto hataki same sex marriage.
Kweli.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kweli.
Shukran. Tuko hapa ghetto na bado tunachukua maoni ya wasee hapa kuhusu historia ya same sex marriage. Taka buda, kama wewe unaweza sema aje kuhusu hii maneno? Hebu anza na sema.
Kabuda, acha uanze.
Hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Eh? Pia na
Weka sauti juu bwana.
Weka sauti juu.
Eh?
Hiyo haiwezekani.
Eh.
Tumekataa.
Eh.
Kama wenyewe walikuwa wamekataa, nini nafanya sasa wanakubali?
Eh.
Ruto kwanza hawezi Gachagua.
Na wewe unasemaje kuhusu maneno?
Bana, hiyo ni ujinga.
Eh.
Acha nikwambie, hiyo ni ujinga.
Eh.
Usikii, ukienda pande huko Nyeri, wanawake wanalia tu, hakuna wanaume.
Eh. Eh.
Kuna wanaume.
Wewe sasa wewe utasugua aje mwanaume mwenzako surely bana? Eh? Hiyo si ni ujinga bana. Ambie Mama Kaome, ni Mama Kaome ama Mama Koome awache ujinga.
Wewe unasemaje kuhusu hii maneno?
Hiyo maneno haiwezekani.
Eh.
Sasa sisi ukiangalia tu vile tuko, hata ikiwa wanaume tuko wachache,
Eh. Eh.
Mm.
wanawake ni wengi kuliko sisi.
Eh, eh.
Sasa mimi nitakuja kuulizaje?
Tena.
Sasa ikiwa Mungu aliniumba mimi na mimi mwanaume na akaona mimi nateseka
Kama mwanaume.
Wewe mtu wa Kolombo, kuja hapo tuwe maoni.
sana, aende nitafutie mwanamke nikuwe na kaa na yeye.
Mtu wa Shashola.
Sasa ikiwa huyo aliumbwa juu yangu, ya nilionekana nateseka pale kwa msitu.
Eh.
Hmm?
Sasa mimi nitakuwa aje nikiguzaguza kama mwanamke?
Wewe mtu wa Shashola.
Bana.
Si huyo nililetewa juu ya hiyo.
Eh, bana.
Sasa mpaka nikae na yeye, hata hii ikiwa hivyo, kuna wale wanawake wenye wako huko sehemu zingine hizo kaunti ya Nyeri,
Wana wanaume wanalia, wanaume wameisha.
ya hapa Murang'a, uingia Kiambu, wanawake wanalia juu ya kina nani?
Wanaume.
Wanaume.
Ala, wewe sasa wewe
Mbona wewe ni kupitukia? Hao wanalia.
Wewe ni kuja hapo nitoe maoni.
Ah, unasemaje? Unasemaje?
Na kuchoma.
Eh?
Bora sio kwa media.
Kama hii. Mimi kama kijana mdogo ananifunza nini?
Eh.
Mimi bado hata sijaoa na bado ananiambia nikuwe na mwanamke ati shikana na mwanaume mwenzangu.
Mwanamke mwanaume.
Eh.
Wananifunza nini kama hao wanasheria?
Kemwenza eh? Namchapa nyumba.
Hii haifai kabisa.
Mbona Ruto
Nakataa.
Mbona Ruto hata wa mwanaume mwenzake?
Sheria yafaa ifuatwe.
Eh.
Mambo ya
Unless Ruto aoe Gachagua.
Ah, wewe nataka kusema hivyo.
Kuna mahali alisukumwa tuambie.
Wewe malizia hiyo.
Unless Ruto aoe Gachagua.
Mambo sisi hapa hatuwezi kubali. Na hata yeyote ambaye atakuta akifanya jambo kama hilo, itabidi tudili naye hata kabla sheria.
Waoane tena ndio tuone. Ruto aoe Gachagua.
Eh. Maria, kuja utoe maoni kuhusu hiyo maneno. Hiyo story ya wanasema wanaume wa wanaume.
Sasa about lesbianism, you want William Samoei Ruto and Gachagua to give us an example.
Eh.
If they pass a law that you are not abide by, that is over a law that can contradict our traditional norms.
Nini?
Eh.
You are not accepting.
Unataka kuja kuongea?
Let Ruto and Gachagua
Eh.
Unaona unaniuliza nini? Acha ujinga.
marry
Eh.
Kama wewe.
as an example.
Eh.
Take it.
Kuja hapa kuona kwa nini?
Na pili pia our traditional, sisi wa Afrika hiyo mambo wanaume kuoana, wanawake kuoana, sisi tuko ndani at all.
Eh. Eh.
So waoane Ruto na Gachagua.
Watupie mfano mzuri. Watupie mfano mzuri.
Waone watu
Kwanza.
Waone kwanza.
kwa news.
Eh.
Na Martha Koome aulizwe yeye ikiwa ana bwana sisi.
Koome na deputy chief justice yake mwanamke waoane, watuonyeshe, lakini wasitulete ushenzi hapa
Eh.
Wewe umesema
Kenya.
Hapa ghetto wamesema hawataki
Hatutaki.
sawa sasa.
Sasa watoto wenye wako shule.
Gachagua, Ruto aoe Gachagua ndio tuone.
Eh.
Ukishaoana ndio sasa hayapitishe hiyo bill.
Eh.
Sawa?
Sawa sawa, asanteni sana na
Good.
Haya.
wamesikia hapa ghetto wamesema hawataki vitu kama hizo.
Karibu.
Sasa hata kitu kingine,
Karibu tena.
Eh.
kitu ya kwanza, hao wenyewe walikuwa wakati ile walikuwa
Eh.
fanya mtu wa mayai bana akasirike.
shule. Hii ni kitu wanasomesha watoto kitu mbaya.
Eh.
Wenye wako shule wako boarding wanalala nje.
Eh. Eh.
Hata kijana atakuwa akimguzaguza mwenzake huko. Mwanamke atakuwa akimguzaguza mwenzake huko. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Tuliumbiwa hao watu, hao wanawake juu ya hiyo.
Eh.
Na kama ingekuwa hivyo, sisi hatungekuwa.
Eh. Eh.
Na Mungu yule aliona hiyo, akatuumbia, akaumba mwanaume na mwanamke.
Eh.
Kwa hivyo yeye aliona hiyo istahili.
Eh. Asante, asante. Wamesikia hapa ghetto wamesema hiyo story ya lesbian hawataki.
Kwa hivyo hiyo serikali waambiwe hiyo haiwezekani.
Yeah, hapa ghetto wanasema culture yao bado wanatunza. Eh.
Na hiyo culture walipata wakifuata, sasa hawezi chukua culture ingine. Asanteni sana African Culture Ghetto King. Ah, sawa.
Uko sawa brother?
African Culture Ghetto King, I'm asking you about this same-sex marriage here in the ghetto. What's your opinion?
We believe that love is love, and it doesn't matter whether it's between a man and a woman, or a man and a man, or a woman and a woman. As long as there's love, they should be together and have a family.
A man and a man, they can have a family.
Yes.
How? How?
To adopt children who have no parents.
But here in African tradition, there's nothing like that.
I know, it's sad because a lot of children need homes.
According to the African lineage, me as a ghetto king, I've also asking a lot of people about their opinion. They say here in the ghetto they don't like something like that.
Well, a lot of people in America do not like it either.
But here, no, that's the foreign culture. No, but here in African culture, they can't do that thing because most of them, if you find they're gay, they can even be stoned to death here in Africa.
Yeah.
Yeah.
Well, in the South of America, about 50% of Americans think that same sex is a sin. In America too.
But here in Africa, you expect a man and a man holding someone walking in the ghetto.
I've seen that. Yeah.
Do you think it's safe here in the ghetto?
Do I think it's safe to be gay?
To be gay, you are walking with another man.
I don't know.
Walking with another man holding his hand like this.
In America, a man and a man can walk holding hands.
But here in the ghetto, you can't walk a man and a man in the ghetto and they so.
You'll be lynched to death.
Me as a ghetto king, I've already asked so many people.
Yeah.
They say no, that's a foreign culture.
Yes, I know. But now in America, the man and the man can walk in church and get married by the priest.
But here, even Muslims, they can't recognize such marriage.
No, I know.
So yeah, it's a bit difficult.
Very difficult.
Thank you very much.
You're welcome. Thank you. And then I'm going to come back and interview you.
Huh? African Culture Ghetto King, tuko na mzee hapa na mzee amekaa hapa. Mzee umekaa hapa ghetto kwa miaka ngapi?
Nimekaa hapa kwa miaka 20.
Amekaa miaka 20. Sasa tulikuwa nauliza mzee, kulingana na hapa ghetto ama kulingana na wewe mzee, hii story iko hapa imeleta changamoto sana ya wanaume kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kuonana wanawake kwa wanawake. Wewe unasema aje kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu mimi naona hiyo kwa Kenya yetu si nzuri, kwa sababu sisi tunapenda kama tumezaa vijana wawe wa tunapenda kama tunaoa vijana wetu wanaoa wasichana, alafu kama sisi wazee tunafurahia wajukuu sana.
Ongea na sauti, ongea na sauti.
Hiyo ndio sababu yetu kutoka chini ya mababu yetu vile tulianza. Na vijana kwa vijana wanasema hiyo ni tabia mbaya kwa familia, kwa religion
Anasema kwa religion yao hiyo haikubaliki, mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke.
ya hiyo kubariki wanaume kubariki hiyo.
Kwa hivyo maoni yako kwa dunia ungependa kuambia nini?
Kwa dunia mimi nasema waheshimu kitamaduni, tamaduni ya wazee kutoka zamani vile walitulea mpaka mahali tumefika, lazima tupate tufuata hao ile maombo yao vile walikuwa wanaanza kutoka zamani.
Anasema watu waheshimu tamaduni, maancestors wetu venye walikuwa kuanzia kitambo na venye wanaendelea.
Ndio. Na saa hii sisi tunapenda vijana walete wajukuu, waoe bibi walete wajukuu. Na sisi kama wazee wale tunaona sasa damu yetu tuko nayo kwa nyumba. Ndio.
Wanasema vijana waoe wasichana walete wajukuu ndio waone damu yao.
Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki. Ghetto King, tunauliza hapa ghetto kama madhe, kwa majina unaitwa nani? Janet Msemi, naye madhe?
Mimi naitwa Lois Nyanguka, Mama Mlai.
Anaitwa Lois Nyanguka Mama Mlai. Wewe kwa maoni yako unasema aje kama hii story hapa ghetto, unasikia story na sasa hii ndio inagonga vichwa vya habari.
Hiyo tumekataa kabisa, haiwezekani kamwe. Juu hii nchi ya Kenya hatujaiona kitu kama hiyo na hatutaki ifanyike kabisa, tumepinga.
Mama anasema hiyo story wamepinga kabisa kwa. Na wewe kwa maoni yako madhe unasema aje?
Pia mimi nasema hivyo, hakuna, hakuna, hakuna. Tumekataa. Wamama tumekataa. Hata wakubali waseme tu hivyo, hakuna. Hakuna cha wanaume wanaume, wanawake wanawake. Nani atasaidia mwingine?
Tena wataharibu mafamilia zetu.
Mungu ndiye aliamua.
Kutokana kwa nini? Kwa kina Adam. Si Mungu ndiye aliamua. Sisi na wewe binadamu utaamua. Mungu akisema hakuna, hakuna. Maoni ni watu waishi vile wanaishi. Tuendelee. Bibi na bwana.
Sawa sawa, sema watu waishi venye walikuwa wanaishi Kiafrika, bibi na bwana.
Mambo ya bibi na bwana.
Madhe, unasemaje? Wewe unasemaje, madam, kuhusu maneno?
Tumekataa katakata.
Kwa maoni ya watu.
Mimi naitwa Mama Maiti.
Ah, wewe, mimi hapana.
Wewe hutaki hiyo maneno.
Wewe sema nimekataa.
AFRICAN CULTURE GHETTO KING. So today I was asking people about this same-sex marriage. What's your opinion?
My opinion is that it doesn't do me any harm, so why should I have an issue with it?
But here in Africa, according to African tradition, it's not good.
But why is it not good?
Because most of the people, we believe in Christianity.
Okay.
And most of the people believe in their culture.
But do you ever ask questions beyond that?
So I never ask questions beyond that.
So you just blindly trust what you've been told rather than actually questioning it and thinking for yourself?
You know, because this of same-sex marriage is a foreign culture.
But you see homosexuality all over the world, and indeed in animals as well.
Hiyo ni hoteli. Hiyo ni hoteli.
Now, animals are about as natural as you can get. All over the world there are gay animals.
Nafikiri ni hiyo ya chaka hapo.
And it develops partly as a way of population control.
Hiyo ni gani? Sheraton.
Basically, it's when there are too many animals, right? There doesn't need to be any more reproduction, but they also don't want to get to a point whereby some of the animals are not sexually gratified. So homosexuality allows sexual gratification without reproduction.
So you're okay with homosexuality?
Absolutely. It doesn't harm me at all. So why should I have an issue?
So can you imagine as an African you take another man to your mother's place, holding hands, people of the same sex?
That's fine. I wouldn't, because I'm not homosexual. But if I was, there's no issue with it.
But here in Africa, we don't believe in homosexuality.
But you keep saying that, but you're not telling me why.
Most of the people,
Why don't you believe in homosexuality?
because most of the people, most of African, we love our culture, first of all, and most of us were, before we were born, we find that our culture was existing.
Okay. Your culture existed, but things change, don't they?
Yes. Things change, but
And you realize that in the past, like, look at all the wars that have happened in the past. Were they right just because they happened?
what?
Was it? Okay, here's a question. Back in the day, right, there was a culture in Britain to go and colonize other countries. Was that right, just because it was the culture?
Back in the day, there's a culture to go and colonize another country.
Yeah. In Britain, that was what Britain did. They went and they took over other countries and they suppressed the people. It was done. It was part of the British culture. It was part of what they did. Does that make it right just because they did it? Just because that's what they believed in?
But that time, maybe it was right because of them. But here in Africa, it's a different story.
It's a different story.
It's a different story.
Yeah. Exactly. So it was bad for the Africans.
But for Africa,
So if you could change it, would you change it? Would you say that it was wrong?
but that time, but gayism here in Kenya or lesbian,
No. The colonization. Would you say that colonization was wrong?
I was not there by that time.
Looking back, would you say it was wrong?
Huh?
Looking back, would you say that it was wrong?
But here in Africa, most of the people, they believe in Christianity, even Christianity, even if you ask Muslim.
No, forget about the Christianity for a second. We're working with a different example, okay?
Yeah.
Looking back on history, would you say that colonization was good and correct? As an African?
As an African, it was not, it was bad.
Yeah. Okay. I'm going to assume that you're straight. Is that correct? You're heterosexual.
What? Huh? What?
You are sexually attracted to females. Is that correct?
Yes, I'm sure female.
Okay. So, imagine now that you are in the position of the British. So you're saying for the British it was right to colonize, and for a heterosexual, maybe it's right that homosexuality should be illegal. But now, put the homosexuals in the other position, the position of being oppressed, right?
You know,
If you were a homosexual, I'm going to ask you to imagine being a homosexual for a minute. Imagine that you were, beyond any control of your own, attracted to men, right? Would you still want homosexuality to be illegal?
Ah, me, I can't be a homosexual because that me, I believe in my culture and that I can't do such a thing.
But it's not a choice.
Huh?
It's a natural.
Ah, it's not natural. Homosexual is not natural.
So where does it come from?
It's come from West.
You're clearly a biologist.
It's come from West. Eh? It's come from West. Here in Africa, homosexual is not natural.
So you're saying that African people are incapable of being homosexual?
That culture, African people, they don't want that culture. That's why even if you go in the ghetto, or you go everywhere, even if you go in Uganda, you know, in Uganda, they've been chased away, even they've been killed there.
No, stop for a second. Heterosexual homo. Yes, I know. So straight African people don't want it.
So we support Museveni 100% because most of African, that's not our culture.
But what? So you believe in the Bible?
Bible.
Yeah.
Before Bible, people are praying.
Okay, but do you believe the Bible?
Me, I was raised in the church, so I believe in the Bible too.
Do you dislike homosexual people?
Ah, homosexual in Africa, we don't like. Thank you very much. And have a nice time.
Hang on. Let me just give you something from the Bible. Love thy neighbor as you love thyself. Right? So you're saying you are a sinner by disliking the people around you.
That's no, not I'm a sinner disliking. But I'm talking about the homosexuality. You know, according to our African tradition and culture.
Right?
Yeah, according to African tradition and culture, we don't need that culture here because it's a West culture.
But I'm just going to leave this interview here, okay? But what you're doing is you're just taking the culture and you're not questioning it. You're not looking beyond it. You're not trying to work out, actually, is it right? You're just taking what you've been told and trusting it, okay? And maybe you will end up with the same conclusion, but I implore you to actually have a very long, hard look at the culture, the reasons it's come about, and the modern age, and ask yourself, should I just believe it? Or should I actually question it and come to my own opinion rather than just listening to what other people say?
No, thank you very much. Have a nice time.